Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanajeshi wastaafu wamekutana jijini Tanga ili kujadili hatima ya maisha yao, huku wakiiomba serikali mambo manne muhimu ambayo ni kero kwa wastaafu hao. Mwenyekiti wa wanajeshi wastaafu Tanzania Ased Rajab Mayugi amesema kilio chao ni kuzipaza sauti zao zisikike kwa Amiri Jeshi Mkuu kufuatia mambo mazito yaliyonayo.
Nimepewa mwaliko na mkoa wa Tanga na uongozi wa mkoa wa Tanga kwa niaba ya wanachama wanajeshi wastaafu wa mkoa wa Tanga ili kuja kusikiliza kero zao. Na kero zao nilipozipokea nimeziona ni kero zenye umuhimu, na kero hizo kuzifunika hazitaleta mwafaka, bado zitaendelea kuleta machungu. Kwa hivyo nimeona niwaite waandishi wa habari kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba sasa anataka kuona vitu vya wazi kabisa. Ninachokiomba Mheshimiwa Rais, kama anasikia kilio hiki sio cha Wanatanga, kilio hiki ni cha wanajeshi wastaafu wa Tanzania nzima. Wanalilia kuonana na Amiri Jeshi Mkuu. Tuna mambo mazito ya kumwambia, lakini hatuwezi kusema kwenye vyombo vya habari. Kuna kero hapa ambazo nimeletewa na mkoa wa Tanga. Moja, mazishi, matibabu, pensheni, matumizi ya taaluma ya wanajeshi wastaafu hao.
Koplo Mwikwabe Kumbuka na Koplo Steven Moyo ni watu waliopata ulemavu wakati wanalitumikia taifa ili wamezipaza sauti zao kwa serikali kufikiri namna bora ya kuwasaidia.
Yangu ya afya haijawa nzuri tangu kipindi ambacho nimeumia wakati wa vita vya Kagera. Mpaka sasa hivi wala sina huduma yoyote na wala sijalipwa chochote. Na sasa hivi kwamba matibabu sina matibabu yoyote ambayo napata. Na kwenye mguu bado kuna vipande vya mabomu wakati mwingine vinanisumbua. Serikali inaomba kwamba inifanyie msaada, niangalie kwamba hata kama ni matibabu nisaidiwe.
Ulemavu kwa vita ya Kagera wenyewe nililipwa pension, lakini sasa cha kushangaza bado hata nani yale maongezeko ya pension yanashindikana mimi kuyaona kwenye nani pension yangu ya kustaafu. Ndio kitu ambacho sasa kinaniumiza, na hata uwezo wa kufanya kazi huu ni mkono mmoja umeumia, sina. Lakini taifa limenitupa mbali kabisa. Niko kijijini na familia na watoto, sina uwezo wa kufanya kazi, natumia mkono mmoja. Naomba rais wetu atuangalie sisi tuliopigana vita Kagera ili tuwe na maisha mazuri.
Subscribe MCL Digital.